Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Tumefika katika sehemu inayosema Arabiu, miongoni mwa masharti kumi na ngapi yale? Ehe, tupo katika sharti la Arabiu, sharti la nne, satru ma baina surati rajuli, ni mtu kustiri. Satru ma ni kustiri sehemu ambayo baina surati rajuli, iliyoko kati ya kitovu cha mwanamume wa rukubatihi, na magoti yake. Kwa hiyo upande wa mwanamume astiri sehemu hiyo. Nadhani tulieleza mambo haya. Kwa hiyo satru ma baina surati rajuli wa rukubatihi wa jamii badani almar'a, na mwili wote wa mwanamke, ila wajihaha, ila uso wake, wakafaiha, na viganja vyake vya mikono. Wajibu alaiha, na ni wajibu kwa huyo mwanamke satru juzui, kustiri sehemu. Sikilizeni kwa makini, ni wajibu kwa huyo mwanamke satru juzuin, kustiri sehemu min jawani bilwajhi, katika sehemu hii ya pembezoni mwa uso. Kwa hiyo kwenye mpaka wa uso astiri kidogo, astiri sehemu kidogo katika hiyo sehemu ya pembezoni mwa nini, mwa uso. So uache paka una ustiri kidogo hii sehemu hii una sio wakafaini, na astiri sehemu ya viganja vya mikono miwili, astiri sehemu. Manake kama umeambiwa mpaka ni hapa, si amekwambia uchi wa mwanamke si mwili wote, ila uso na viganja vya nini? Sasa kwa kuwa mpaka wa kiganja si ni hapa, kwa hiyo unapostiri, amesema ustiri sehemu pia ya nini, ya kafaini ya viganja, makia uongeze kustiri paka hapa kidogo, ongeze stara yako iongezeke paka mbele kidogo, usije ukaishia hapa hapa. Amesema ni wajibu, so khiari uongeze kustiri paka hapa kidogo, usije ukaishia hapa hapa mpakani hapa. Hata kwenye uso usije ukaishia kwenye mpaka tu, unatakiwa uzidishe na ile sehemu ambayo kwamba ni zaidi ya nini, ya ule mpaka wa uso. Sawa? Unapokuwa kwenye swala. Halafu wa ala rajuli, na ni wajibu kwa mwanamume satru juzui, kustiri sehemu min suratihi, ya kitovu chake. Kwa hiyo astiri mpaka juu kidogo, sawa. Wama hadhaha, na ile sehemu inayoelekeana na kitovu. Lakini pia wajawani birukubataihi, ni wajibu pia astiri sehemu katika sehemu za pembezoni mwa nini, mwa magoti yake mawili. Wa alaihima, na wanalazimiwa hao wawili, manake mwanamume na nani na mwanamke, satru minal jawanibi, kustiri kwa pembezoni tu, la min asfala, si kwa chini. Stara inayozingatiwa hapa ni kwa upande wa nini, wa pembezoni, sio kwa chini. Manake mtu akaswalia mfano sehemu ya juu, sawa eh? Yaani stara mfano akavaa kama ni kanzu, mimi nikavaa kanzu tu, sawa sawa eh? Kule ndani nisivae chochote, sawa, kiasi ambacho nikiswalia juu, nikisimama, ukiangalia hivi unaona kila kitu, sawa. Ile bado huambiwi umekosea, sawa, ila hivyo vitu vikaonekana kwa yani kustiri, stara inayozingatiwa ni mtu astiri kwa nini? Kwa pembezoni, so astiri kwa nini? Yani kuonekana, utaratibu wa kuonekana ni kwa pembezoni, so kwa nini? Ikionekana kwa chini, sawa eh?
Hapo pataleta shida. Lakini pia wale wanaovaa nguo pia uchi wako usije ukaonekana kwa huku. Mfano mtu ukarukuu ukajitizama kwa hapo ukaona sawa sawa eh? Ila kwa chini hiyo haina tatizo. Sasa sio ujifunge sasa kwa kuwa umevaa ni sasa ndo ufunge sasa kwa miguuni, sio ndo unakaba ile nguo yako labda. Nafahamu eh? Kwa hiyo wajibu ni wajibu alaiha ala, wa alaihima, maanake ni wajibu kwa hao wawili ambaye ni mwanamume na mwanamke, satru minal jawanibi, kustiri sehemu ya nini ya pembezoni, la min asfala, si kwa chini. So lazima kustiri kwa nini? Kwa chini, kama tulivyotoa maelekezo. Wajibu na ni wajibu ayakuna satiru, kiwe kistara, yamnau, kinazuia hikaya talauni albashara, kiwe kinazuia kule kusimulia rangi ya mwili. Kusimulia nini? Rangi ya mwili. Sawa? Yaani hiyo stara yako kinachozingatiwa ni hiyo stara uloivaa ambayo umeambiwa mipaka yake ya uchi kwa upande wa mwanamke na mipaka ya uchi kwa upande wa nani? Wa mwanamume. Hiyo stara utakayoivaa kinachozingatiwa ni izuie hikaya talauni albashara, kule kusimulia nini? Rangi ya nini? Ya mwili ule. Mfano mtu akitizama kwa hapa haoni wewe una rangi gani, hawezi kujua wewe ni mweupe ni mweusi. Sawa sawa eh? Lakini ukajistiri na kitu ambacho mtu akitizama kwa hapa akawa ana nini? Anajua wewe una rangi gani, hapo hiyo bado haitoshi. Lakini pia aka nani pia. Kwa hiyo maana hiyo, maana yake mtu akajinani udongo. Udongo ukijinani hivi, ukijipaka udongo, ukapaka vizuri. Sawa, kiasi ambacho mtu hawezi kujua wewe una rangi gani, inatosha. Utasali basi na swala ina kuwa iko vizuri, si ndivyo jamani? Anasema wajibu ayakuna satiru, na ni wajibu kiwe kistara, yamna hikaya talauni albashara, kiwe kinazuia kule kusimulia rangi ya ngozi ya ule mwili. Wayakuna malbusa, na kiwe ni kivazi, kiwe nini? Au ghaira malbusi, au kisiwe ni nini? Wayakuna malbusa, iwe ni nguo, au ghaira malbusi, au si nguo. Sawa sawa eh? Fala takfi dhulma, halitoshi giza. Halitoshi nini? Giza. Huwezi kukaa gizani kwa kuwa hatujui kweli wewe una rangi gani ukiwa gizani, lakini hiyo hainini? Haitoshi kuwa ndo stara. Usema mimi naswalia hapa gizani bwana, nazima taa, nakaa chumbani, nazima taa. Sawa eh? Hii taa nikizima itoshe kuwa ndo nini? Ili giza litoshe kuwa ndo nini? Ndo stara yangu. Alafu ukavua wewe nguo zako zote ukasema hiyo haitoshi. Wa khaymatun saghira, na kihema kidogo. Kihema mtu anaweza akaingia akachimba shimo au akawa kahema hivi, si ndivyo eh? Akaingia mle hakatoshi bado. Sehemu zingine sawa eh? Alafu alkhamisu, sharti la ngapi hilo? La tano. Istikbalu alqibla, ni kuelekea kibla, bisadri, kwa kifua, fil qiyami wal qu'udi, katika kisimamo na katika kikao. Kipimo, sharti la tano la swala ni mtu kuelekea kibla kwa kifua.
Akiwa amesimama na akiwa amekaa. Kama mtu anaswali kwa kusimama, kama mtu anaswali kwa kunini? Kwa kukaa, basi kipimo cha kwamba huyu mtu ameelekea kibla huwa inaangaliwa nini? Kifua. Kifua chake kikiwa kimeelekea kibla, basi ndo ameelekea kibla hivyo. Sawa jamani? Sasa hapa nitoe angalizo. Kuna wale ambao anakuwa kwenye swala akishamaliza ile, wakati anamaliza tahiyatu, wakati anataka kutoa salamu, anatoa salamu asal, yani ile asal, ana hichi kifua anakitoa kwenye kibla. Hapa utaharibu swala. Unatakiwa tu, kinachotakiwa ni hii tu, assalamu alaikum wa rahmatullah, yani hii tu ije, so wa rahmatullah, assalamu alaikum. Kwanza wengine ana huku mikononi kwanza anaisuia, anafanyaje huku mikononi? Huku mikono inaenda hivi, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sawa sawa eh? Wengine hata wasomaji atahiyatu. Sawa eh? Utakuta kwenye atahiyatu atahiyatu mbele watu, nyuma watu, mtoto watu, siku ya tatu. Atahiyatu gani? Akishamaliza hapa unaona anasema ndo swala hivyo eti. Swala gani? Mtu tumuulize, hebu tusomee, kwa sababu atahiyatu ni nini? Ni nguzo ya maneno. Kwa sababu swala vigawanyo vyake vya nguzo viko vingapi? Viko vitatu. Kuna qalbiyun, kuna kauliyun na kuna fiili, si ndivyo eh? Kuna nguzo ya moyoni, za moyoni, kuna nguzo ya maneno, kuna nguzo ya nini? Kitendo, utakuta hapo mbele. Sawa sawa eh? Sasa atahiyatu kwenye kikao kile cha mwisho, yani kwenye ukikaa ile atahiyatu ya mwisho, kusoma atahiyatu ni nguzo ya maneno. Ni nguzo ya nini? Huwezi tu kaa hapa maliza hapa, sawa eh? Eti atahiyatu, hapo anasemaje? Atahiyatu mbele watu, nyuma watu, mtoto wa watu. Atahiyatu gani? Sawa sawa eh? Kwa hiyo uwe makini. Sawa, kifua ukiwa unaswali kwa kukaa, kifua ukiwa unaswali kwa kusimama, ndo kinachozingatiwa kwenye upande huku nini? Kuelekea kibla. Bimankibaini, na kwa mabega mawili, wa mudhamil badani, na hii sehemu kubwa ya mwili. Sawa, fi ghairihima, katika sehemu zingine zisizokuwa kisimamo na nini na kikao. Kwa hiyo mtu aelekee kibla kwa mabega na kwa hii sehemu kubwa ya mwili akiwa hayumo kwenye kisimamo na akiwa hayumo kwenye nini? Kwenye kikao. Maanake yuko wapi? Ima amerukuu au amesujudu, si ndivyo eh? Illa idha ishtadda alkhawfu, ila itakapozidi hofu almubahu ya halali, walam yumkinuhu listikbalu, na wala haikumwezekania yeye kuelekea kibla, fayusalli kaifa amkanahu, ataswali kwa namna itakavyomwezekania, wala iadata alaihi, na wala hawezi akarudia swala. Taswali hivyo hivyo, taswali kwa kuelekea huko huku pote, sawa eh? Kwa kukimbia, kwa kutokukimbia. Hofu ikizidi, sawa, makelele tu ndio huruhusiwi kuyapiga, lakini harakati zile unasamehewa. Harakati unasamehewa, lakini kukiwa hakuna kitu chochote upande wa harakati mtu haruhusiwi. Mfano harakati, tunaposema harakati ni ile mitikisiko. Mfano mtu akaji, ukiwa kwenye swala alafu ukaji hivi 1 2 3, swala imebatulika, sawa eh? Au mtu akaruka hivi kama Wamasai wanavorukaga ile unaitwa mruko muovu, akaruka kwa miguu yote Akatua kama ni hapo hapo au mbele, swala inaharibika. Kwa hiyo mtu akajikwaruza hivi, sawa, labda atikise vidole tu, kama ni hapa ndo pana nani, labda vidole peke yake hapa, ukitikisa tu vidole, lakini ukitikisa na mkono hivi hivi hivi, ikifika mara tatu swala imebatulika. Lakini kama ni umetuliza tu hapa vidole ndo vinafanya kazi, hapa hamna tatizo. Shida ni na nini? Ukawa unatikisa pamoja na nini? Na mkono, sawa eh? Haya, mara ngapi watu utakuta mtu anaswali Allahu akbar, anaenda anaenda, huyu ana yaani swali ishabatulika zamani kabisa, kwa sababu kama mitikisiko mitatu, sawa eh? Swala inafanya nini? Inaharibika. Haya, wewe uko kwenye swala uko zako, mara umepeleka kofia, mara wala dhalin kutena, yani kwanza, hebu ngoja tuhesabu kule kupeleka ya kwanza, ya pili, ya tatu, swala unayo hapa? Hamna, si ndivyo eh? Kwa hiyo makini, ikiwa mtawalia kama hivyo, swala inaharibika. Ndio katika vitu ambavyo mtu anaona ndo kama yani kawaida, alafu haya ni mtu anaona kama kawaida tu. Kitu ambacho hakiharibu swala ni mtu akawa anatikisa labda kichwa, kugeuka geuka hivi, hii ni makuruhu tu, sawa, ni karaha tu kufanya hivi, kugeuza geuza kichwa. Unaweza ukatizama huku ukatizama huku wakati unaswali, lakini swala haiharibiki. Sawa sawa, kichwa. Lakini mikono, viungo vingine, kisa mara tatu swala inakuwa imefanyaje? Inabatulika. Sawa sawa jamani eh? Kwa hiyo makini ya. Tumelazimika kulisoma darasa hili ili sawa sawa eh? Unaweza ukawa unajifanyia unaona kawaida tu, lakini kumbe ndo swala inaharibika kwa sababu ya hicho unachokifanya. Wewe hujui sasa, kwa sababu taarifa ya kukujulisha kwamba swala imeharibika, yani unapoingia kwenye kusali Allahu akbar, si ndivyo eh? Napiga takbira tu ya kuhirimia nini? Ya kuhirimia swala. Wewe angalia kwanza, inaitwa takbiratul ihram, takbira ya kunini? Manake una ile ihramu, manake takbiratul ihram ni takbira ya kuingia kwenye uharamu wa mambo ambayo kwamba ulikuwa ukitafsiri. Maanake takbiratul ihram maana yake ni mtu kuingia kwenye nini? Kwenye uharamu wa yale mambo ambayo kwamba alikuwa anaruhusiwa kabla hajaanza kufanyaje? Kusali. Sawa eh? Yani akiyafanya sasa humo ndani ya swala inakuwa haramu kabisa, haifai. Na ndio inakuharibia swala hivyo. Sawa eh? Kwa sababu unapofika mahala unaswali huna taarifa, yani swala ikibatulika hakuna kengele useme kuna kitu fulani kitakuashiria. Kitakachokuashiria ni yale uloyasoma. Nguzo za swala ni ngapi? Nikiharibu hapa, taratibu za swala ni zipi? Nikivuruga hapa ndo kuharibika kwa swala, kwamba nikiharibu hapa swala inaharibika, si ndivyo eh? Nguzo hivyo. Sawa sawa jamani. Asadisu, sharti la ngapi? La sita. Sharti la ngapi? La tano tumeona ni kuelekea kibla eh? Ataelekeaje? Tukaeleza kuna kuelekea kwa kifua akiwa wapi na akiwa wapi, na kuna kuelekea kwa mabega yake na sehemu kubwa ya mwili akiwa wapi, tumeelekeza. Sasa ya sita, sharti la sita, ayakuna almusalli muslima, au mwenye kuswali ni nani? Ni Muislamu. Ambaye si Muislamu yeye akiswali swala haiswi. Asabiu, sharti ya saba, ayakuna akila, awe ana akili. Falmajununu, mwenda wazimu, mwenda wazimu kichaa, si mnamjua eh? Waswabiyu, na mtoto mdogo, alladhi, ambapo kwamba lam yumayiz, hajapambanua, la salata alaihima, Hakuna swala kwa wawili hao, wala taswihu minhuma, na wala hata ukiswali haziwezi kufanyaje. Mfano kama yule kulo wako anaswali nini? Sawa sawa, eh? Mtoto mdogo ambaye kwamba hajafanyaje, hajapambanua, mwenda wazimu, kichaa, hamna swala. Athaminu, sharti la nane, antakuna almar'atu, awe mwanamke. Sikiliza hapo, awe nani? Awe mwanamke nakiyata min alhaidhi, awe ametakasika na hedhi, awe ametakasika na hedhi. Wanifasi, na nifasi. Falhaidhu, mwenye hedhi, wanufasau, na mwenye nifasi, la taswihu salatuhuma, hazitoswihi swala zao, hazitoswihi nini? Swala zao. Na hapa angalizo nini? Angalizo kwenye utaratibu, manake huyu mwanamke anayezungumzwa hapa ni yule mwanamke ambaye kwamba hedhi itafanyaje? Itakoma. Sawa, hedhi itafanyaje? Yaani toka kama labda mwanamke anatokwa na hedhi labda siku 7, zile siku 7 zikaisha na ile hedhi ikawa imekoma. Kama natoka siku 6, basi ikatoka hiyo siku 6 na ikawa imefanyaje? Ikawa imekoma na akaoga kabisa. Sawa eh? Mwanamke hivi ikisha kuwa imekoma, sawa eh? Mwanamke ikiwa imeshakoma, yani haitoki, je, pale pale anaruhusiwa kuswali? Yani aoge ndo aswali, si ndivyo? Anaswali vile vile kabla bila kuoga, anatakiwa afanyaje? Ni mpaka aoge. Sawa eh? Ni mpaka afanyaje? Hata kukutana na mume wake ni mpaka aoge. Makosa makubwa watu wanayafanya, mtu anamaliza hedhi labda kama amekaa siku 7. Maana kuna wanaume wengine wana mtihani. Sawa, akishajua tu pale pale, sio? Na wewe mwambia sijaoga bado. Kwa hiyo utaratibu wa mwanamke akishakuwa ametokwa na hedhi, ikimalizika ile hedhi, sababu ule muda kumuingilia mwanamke akiwa kushiriki tendo la ndoa, sawa eh? Mume na mke, mwanamke akiwa kwenye hedhi ni haramu, pata madhambi. Hedhi iache itoke, ikimalizika, ikikoma sasa, ikifanyaje? Ikikoma uoge ndo mume aruhusiwe kukutana na wewe. So vile vile ulivyo bado hujaoga, kuna mambo kadhaa tu ndo yanaruhusiwa, sawa eh? Tazungumza siku nyingine, lakini jambo jingine ambalo huruhusiwi ni kuswali vile vile, ni mpaka uoge. Huruhusiwi maana yake mpaka uoge ndo uswali. Kitu kingine ni kuingiliwa, kushiriki tendo la ndoa, sawa sawa eh? Wewe na mwenza wako ni mpaka ufanyaje? Ukaoge josho la nini? La hedhi. Sawa, ukishamaliza kuoga hapo ndo atakuwa na ruksa ya kukusogelea. Tunafahamiana vizuri eh? Lakini wengine anasema pengine imekoma ilikuwa usiku. Mimi siendi kuoga usiku ile. Si ndivyo eh? Ndio siku ya 7 ikakoma pale. Anasema bwana mimi siendi kuoga bwana, maji ya baridi bwana. Ndio usikutane naye huyo. Sawa eh? Mpaka ufanyaje? Mpaka uoge. Ndio taratibu zinavyosema hapo. Kwa hiyo tutakuja tuondokee hapa kwenye athaminu, kwenye sharti la 8 kwamba antakuna almar'a nakiyatan min alhaidhi wan nifas, au mwanamke ametakasika kutokana na hedhi na nifasi. Kuna maelezo hapa, ndio maana tumepaachia hapa. Kesho tutaondokea hapa ili tutoe maelekezo vizuri ya maeneo haya. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya ilmu. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.